Mimi ninachoomba tu, naomba tu vijana, kusema kweli, watu wanaopewa mamlaka hii ya kusimamia michezo basi wafanye haki, wafanye haki, na ndio hata wapenzi wenyewe watafurahi. Hamna mtu kama anafanya haki leo akakataa, haiwezekani. Haki ni kitu kizuri sana.
Kitu kingine.
Kitu kingine, mtu akifanya kitu yani kitu cha ukweli anafanya nini cha maendeleo. Yani unapofanya kitu kizuri na ndio watu wanakutana wanapenda. Sasa ukifanya kitu cha uongo unakuja tena unakuwa upende haki, unampa mtu mwingine aliyeshindwa ndio unampa ubingwa, aliyeshinda ndio apate ubingwa. Sasa inaumiza sana kusema kweli.
Inaumiza, Inavunja moyo.
Kabisa kabisa, inavunja moyo hata wale wachezaji wanaotaka kuingia katika wanataka kujifunza, wanakuja katika mchezo wa ngumi, afu baadaye unakuta wanasema kumbe boxing yenyewe iko vile, haina haki, haifanyi vizuri, haifanyi ni unakuta wanalalamika, hawapendi, hata unakatisha tamaa watu. Hata wale wanaotaka kuingia katika mchezo wa jiunge na mchezo wa ngumi, basi wanaona boxing haina faida yoyote. Lakini ikiwa na haki mambo yanakuwa mazuri Kabisa.
Kabisa.
Hata mtu anasema yule mimi naweza nikafanya mazoezi na nikamshinda. Naingia na mimi kweli nifanye mazoezi. Kweli anafanya mazoezi anakuja nampiga. Na ndio ilivyokuwa zamani. Zamani sisi tulikuwa tunacheza kweli, tunacheza ngumi. Kipindi hicho tunakwenda kuwatoa watu kwa mtu yuko timu ya taifa anapigwa vizuri kabisa, na kipindi hicho sisi tulikuwa wadogo kipindi hicho. Unampiga mtu unapewa ushindi. Lakini kwa sasa hivi yani haki hakuna, janja janja nyingi.
Janja janja.
Sasa hivi watu wanaopewa uongozi ni watu hata sielewi si wanatoka wapi.
Hongo, rushwa. Wanasimamia upande mmoja.
Mtu hajacheza boxing, hana uchungu wa boxing. Unajua nitakiwa mtu Haelewi boxing.
Haelewi boxing.
Haelewi kabisa boxing inapigwa vipi. Amejifunza tu katika kuandika andika ujanja ujanja mwingi basi. Ameingia kwenye boxing.
Anakula rushwa.
Anakula, yani ndo hapo anakuwa mtu anakuwa hafanyi haki sasa hivi. Ukipewa kitu kidogo unasema nimpe fulani. Inakuwa sio vizuri.
Sio vizuri. RASHID MATUMLA, umestaafu soka. RASHID MATUMLA umestaafu boxing sasa.
Yeah.
Ehe. Unatamani urithi wako urithishwe vipi? Watu waendelee kulikumbuka jina lako.
Urithi kusema kweli ni kama hivyo ninavyowafundisha vijana wanakuja kufanya vizuri, mimi nasikia raha. Kijana anapofanya vizuri, kwa mfano kama huyu Amiri mwanangu anapofanya vizuri, nasikia raha kusema.
Anatembea na jina lako.
Anatembea na jina langu. Nikimfundisha mtu akitoka hapa anasema mimi nafundishwa na RASHID MATUMLA, nasikia raha.
Nasikia raha.
Nasikia raha sana kwa sababu nashukuru nimepata mtoto ambaye anaweza kunitangaza jina langu la kuliendeleza tena.
Mwanao anapigana.
Mwanangu hajakufa.
Unajisikiaje?
Nasikia furaha sana.
Unatamani afike wapi? Afike kama wewe ulipofika au iweje?
Of course natamani kama afike kama mimi nilipofika. Nijitahidi sana kumsimamia afike kama mimi nilipofika. Lakini ndio hivyo sasa hivi ndio amekwenda nani yuko hawa Mafia. Mafia nilikuwa nawaomba tu wangenipa chance. Wangenipa chance. Waone tu yani fight wanipe kama fight mbili hivi za pale wale mabondia wao. Wanipe kama fight mbili wa train wale vijana pale.
Waone uwezo wako.
Waone uwezo wangu. Waone
Ukuze ukocha wako.
Yani jinsi gani tawatrain wale. Najua mwenyewe.
Kipaji chako kimejificha bado watu hawajakiona.
Hawajakiona, sasa ndio hapo najitahidi kwenda pale kwa najaribu kuongea naye lakini bado hajanikubali.
Hawajaridhia.
Hajaridhika.
Hawajaridhia. Pengine wamejaribu kuona unachokifanya au imekuwaje?
Wao unajua mimi sijakaa nao na hawajawahi kuniona. Na watrain vipi vijana? Mimi nikitrain vijana kusema ukweli, hata nikishika timu ya taifa hivi, nijaribu wanipe timu ya taifa tu nishike kwa muda waone.
Hauna mpango wa kuwa promoter wewe mwenyewe kama wewe ujisimamie?
Mimi mwenyewe nayo nishafungua promotion nayo. Na promotion nayo promotion sasa hivi na nasimamia vijana.
Iko wapi? Ndio ambao unawafundisha sasa hivi.
Niko na jamaa yangu anaitwa Edi.
Anaitwa Edi, tuko wawili, tuna promotion yetu na tunasema hivi vijana.
Unatamani ifike wapi?
Natamani ifike mbali kusema kweli. Natamani ifike mbali lakini ndio hivyo hatujapata tu chance ya kuchezesha.
Ya kutoka.
Tukipata chance ya kutoka. Unajua tukipata sponsors, sisi wenyewe hatuna, lakini tunajua tukipambanisha fulani na fulani itakuwa inaenda vizuri na itapendeza.
Inaenda mjini.
Tunajua sababu tunajua boxer fulani mzuri, huyu fulani mzuri, tukimpambanisha pale anakuja kufanya vizuri. Na pia tuna train vijana, yani kwa kusema kweli tunafanya vizuri.
Sasa. Kiufupi unapambana. Tunaomba utajie top 5 ya mabondia wako ambao unawapenda.
Kwa sasa hivi unajua sasa hivi niko na vijana. Niko na vijana ndio, kwa mfano kuna mtoto mmoja ndio nataka kumtrain Maono. Nimejaribu kumuona mtoto anacheza ngumi nzuri, anatumia nguvu sana, lakini bado hajaingiza katika nani. Wapo vijana wengi lakini bado sijawashika sana katika
Bado unawatafuta.
bado natafuta vijana.
Kwa hata top
Bado sijakaa nao sana ile kuwajua majina bado.
Ukiachilia mbali hao ambao bado hata sisi hatuwafahamu, labda hao wengine ambao tunawajua, hamna top 5 yako ambao unaikubali?
Kwa sasa hivi kwa mfano sasa hivi vijana wengi nimenyang'anywa. Wamechukua tena jamaa, kwa mfano wengine wamekuwa na mafia, wengine wamechukua chukua na jamaa. Kwa hiyo sasa hivi vijana sio vile sana, ndio naanza.
Unaanza. Kwa hiyo kwa hawa mabondia ambao ni maarufu nchini Tanzania, unaweza ukatutajia hapo ni wangapi ambao unawakubali wewe kama wewe?
Ndio.
Yaani ukimtazama na anavyopigana unasema huyu anajua boxing.
Wapo wengi.
Kama nani?
Kwa mfano huyu mtoto aliyeshinda juzi, mtoto akipita kwa master Kinyogoli, mimi najua ni boxer mzuri sana.
Unamkubali sana.
Huyu nani huyu dogo alikwenda kucheza nani akashinda, Ibrahim Class.
Class.
Yani Class, yani tunasema tu ndio ile ajira Class. Bondia ambaye anapigana kwa akili na anafurahisha watu. Yani yule kama mimi. Sababu tumepita kwa Kinyogoli. Yani jinsi anavyocheza, anacheza kitu, yani anapendezesha watu, hata mtu mwenyewe akiwa na nini, lakini mwenyewe anapenda, anavutika.
Kiufupi unapenda.
Napenda fight zake anapocheza kusema.
Namba 3.
Wapo wengi lakini ndio
Hao wawili ndo top 2 yako.
hao wale ndio top 10. Au labda mwanangu kidogo Amiri. Amiri sema ukimsimamia vizuri Amiri, Amiri atafika mbali.
Anakuvutia sana.
Ananivutia.
Wewe ndo kocha, wewe ndo baba kwa.
Kwanza anajiamini, kwanza anajiamini. Kwa mfano kama kule alivyoingia kwenye ile fight. Sema tu alikwenda na kocha ambaye hata mimi siwezi kusema nani. Sababu pale yaita kwa mbadilishe. Ambadilishe kwamba ufanye hiki, ufanye hiki. Siku ile alivyoshindwa kule nani Ivory Coast. Kwa sababu ni alikwenda kucheza ugenini. Ugenini hutakiwi kucheza vile, ugenini unatakiwa umpige mtu hata ikiwezekana knockout au mpige mtu dhahiri ionekane umempiga, ndio unaweza kupata ushindi. Lakini mkipata mkiwa mko slow inakuwa ngumu sana. Inakuwa ngumu kupata ushindi. Lakini amejitahidi, nashukuru amecheza ngumi nzuri na amejiamini. Sema tu coaches, hakupata kocha mzuri wa kumbadilisha pale amwambie afanye nini. Sababu nilikuwa naona kila akicheza naona anacheza vile vile, habadiliki. Habadiliki tangia raundi ya kwanza mpaka ya pili. Yaani kwa mfano ile raundi ya ngapi ile kitu kubadilisha raundi ya 6. Abadilike. Kwa sababu yule jamaa alikuwa ashamuona ashachoka. Na alikuwa anataka tu akipigwa punch labda aache au vipi. Nilikuwa namuona hata huyu nani yake yani hakuwa na ile alikuwa anakata tamaa.
Kata tamaa.
Lakini sasa kocha akirudi huko hamna kitu anachomwambia.
Unawaahidi nini mashabiki zako ambao mpaka sasa hivi wanakufuatilia? Una nini cha kuwaletea labda pengine wasisahau jina lako?
Mimi naomba mashabiki zangu kusema kweli, nimeacha boxing, nimestop boxing, lakini bado ni ile hamasa ya kuendesha vijana wengine. Yaani kama wana vijana wao, kama wana vijana, mimi niko tayari kuwapokea. Vijana niko tayari kuwapokea.
Kwa hiyo unawakaribisha wale wote ambao wanahitaji
Na kabisa wote, kabisa.
Nawakaribisha wale wote ambao wanataka kujua boxing inachezwa vipi, naambia nitawapa mipaka boxing inataka nini. Boxing inataka nitawaeleza kila kitu, sema kweli.
Asante sana, shukrani sana RASHID MATUMLA. Huyo ni nguli wa boxing nchini Tanzania ambaye kwa sasa amestaafu boxing. Mimi ni Anet Alex na hii ni Fay TV.